219. Babu taakidi wujubi zakati. Mlango huu unazungumzia kutilia mkazo wajibu wa kutoa zaka, wa bayani fadliha, na ubainifu wa fadla yake hiyo zaka, ma yataallaqu biha, na yale ambayo yanataallaqi na zaka. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aqimu salata, na simamisheni sala tano, wa atu zakata, na mtoe zaka. Kwa hiyo utaona ni kusimamisha sala na kutoa zaka. Haiwezekani wewe mawili haya ukaacha kuyaambatanisha. Ikiwa wewe kazi yako ni kuswali tu, hutaki kutoa zaka, bado sala yako ina matatizo. Na ikiwa kazi yako wewe ni kutoa zaka na bado hutaki kusimamisha swala, bado zaka yako ina matatizo. Vitu hivi vinataka viende sambamba. Dhahiri, eh? Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama umiru, na wala hamkuamrishwa, illa liyabu, wama umiru, na wala hawakuamrishwa, wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liyabudu llaha, isipokuwa waliamrishwa wampwekeshe Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu, hali ya kuwa wao ni wenye kumtakasishia yeye Mwenyezi Mungu addina, dini. Dini waitakase, wasiitie makorokoro tena. Akawa mtu ana dini na huku ana makorokoro mengine. Akitaka kuomba anasema hapana, Mungu lazima katika kuombwa Mungu asaidiwe. Ukimwomba Mungu peke yake haifai, mpaka Mungu msaidie kuomba, umuombe na kamzimu fulani na kenyewe ukaombe, kwa sababu Mungu hawezi kukusikia mpaka uchanganye na kaka mzimu. Dhahiri. Tena hunafaa, hali ya kuwa ni wenye kujiepusha na ushirikina wote. Ushirikina wote ni watu wenye kujiepusha. Wayuqimu salata, na wasimamishe sala tano. Wayutu zakata, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, na kwa hayo ndiyo dini itakuwa madhubuti au dini imesimama.